إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ويقول الله سبحانه وتعالى: وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. عباد الله، الله سبحانه وتعالى atuelekeza katika kumfuata na kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika kila jambo alilokuja nalo na kila ambacho amekifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa kile ambacho ni hasa kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ni juu ya Muislamu kutizama makini na kujaribu kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kadri atakavyomwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, muna nyinyi waumini kwa mtume wa Allah alayhi salatu wassalam mfano mzuri sana, mfano wa kuiga. Muislamu atakikana wa kwanza kabisa amweke katika sura yake na mbele ya macho yake kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye peke yake alayhi salatu wassalam ndiye Allah subhanahu wa ta'ala aliyeweka dhamana kwa yoyote atakayemfuata na kumtii yeye, basi bila shaka atakuwa katika uongofu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wa in tuti'uhu tahtadu, na mkimtii huyu mtume alayhi salatu wassalam basi bila shaka mtaongoka. Ibadallah, katika yale aliyotufunza mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ni kukithirisha ibada ya saum. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: as-siyamu junnah وحصن حصين من النار. رواه أحمد والبيهقي. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema: as-siyamu junna, saumu ni kinga, ni kinga kutokamana na maasiya, kadhalika ni kinga kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hisnun hasinun minan nar, na saumu ni ngome yenye nguvu inayomuhifadhi Muislamu kutokamana na moto wa Jahannam. Ibadallah, katika kueleza fadhila kubwa za ibada ya saum, عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة بابا يقال له الريان Yud'a yawm al-qiyamati yuqalu ayna as-saimun faman kana min as-saimin dakhalahu waman dakhalahu lam yadhma abada. Rawahu at-Tirmidhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hakika katika pepo ya Allah iliyo na milango minane, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mmoja katika milango hile kuita kwa jina la Ar-Rayyan, kisha kutanadiwa siku ya Kiyama, wako wapi wale waliokuwa wakifanya ibada ya saum? Basi wataingia wale ambao ni katika wenye kufanya ibada ya saumu katika mlango huo, na yeyote atakayeingia katika mlango wa Rayyan, huyu hatahisi kiu abadan, atakaa milele ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hataonja kiu. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi ameeleza fadhila kubwa za ibada ya saum, ili kutuhimiza ibadallah tujaribu kwa kadri ya vile atakavyotuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala kutekeleza si ibada ya saumu ya wajib peke yake, hilo ni wajib kwa kila Muislamu, bali kuongeza juu yake saumu za sunna. Fattaqullaha mastata'tum, kwa kadri atakavyokuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم شهرين متتابعين إلا شعبان ورمضان. رواه الترمذي. Katika ibada za saum au katika miezi ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha sana kufunga, akikithirisha sana ibada ya saum, ni katika mwezi ambao uko mbele yetu baada ya masiku machache, nao ni mwezi wa Shaaban. Ummu Salama radhiyallahu anha, ummul mu'minin, asema sijamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga miezi miwili kwa kuifuatanisha. Na hii ni kuonyesha namna alivyokuwa akikithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban, pamoja na kuwa hakuwa akifunga mwezi mzima kamilifu isipokuwa mwezi wa Ramadhani peke yake, lakini kwa wingi wa saum katika mwezi wa Shaaban mpaka takriban baadhi ya masahaba wakidhania alikuwa akifunga mwezi mzima. Ummu Salama radhiyallahu anha asema sijamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga miezi miwili kwa kuifuatanisha isipokuwa mwezi wa Shaaban na mwezi wa Ramadhan, kwa kuonyesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua kuna fadhila kubwa ndani yake, akawa akithirisha ibada ya saum katika mwezi wa Shaaban. Ibadallah, عن عائشة رضي الله عنها قالت: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم لشهر أكثر صياما منه لشعبان، كان يصومه أو عامته. رواه النسائي. عائشة رضي الله عنها asema hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miezi yote isiyokuwa ya Ramadhan, miezi isiyokuwa mwezi wa Ramadhan, hakuna mwezi alikuwa akifunga sana kama mwezi wa Shaaban. Alikuwa akiufunga wote au akifunga nyingi katika masiku ya Shaaban. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna somo ambayo alikuwa akiipenda sana kama kufunga katika mwezi wa Shaaban. An Anas radhiyallahu anhu qala: وكان أحب الصوم إليه صلى الله عليه وسلم في شعبان. رواه أحمد وغيره.
Ulikuwa mwezi ambao apendelea zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya ibada ya saum ni katika mwezi wa Sha'ban alayhi salatu wassalam. Ibadallah, katika kueleza siri na sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukithirisha kufunga katika mwezi wa Sha'ban, Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu yaqul: قلت يا رسول الله لم أرك تصوم من شهر من الشهور ما تصوم من شعبان. Ya Rasul Allah, sijakuona mimi ukifunga siku nyingi katika miezi kama unavyofunga katika mwezi wa Sha'ban, akusudia somo za sunna. Faqala sallallahu alayhi wasallam: dhaka shahrun yaghfalu anhu kathirun minan nas, huu ni mwezi ambao wengi katika watu wako katika ghafla, baina Rajab wa Ramadhan, mwezi uliokuwa baina ya mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhan. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na huu ndio mwezi ambao amali za mwaka mzima hunyanyuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim, na mimi napendelea zaidi iwe amali yangu itanyanyuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa mimi mmefunga. Allah Allah, ibadallah, tizama sasa hivi hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengi katika watu waliyadhu billah kwa mazoea ya kufanya bid'a wamewacha mengi katika ibada za sunna, wakawacha ibada za sunna mpaka zikasahaulika. Lau kama ingelikuwa ni bid'a, ungewaona wengi katika watu wamechangamka sana, waliyadhu billah. Pamoja na kuwa ukichangamka katika bid'a yako hiyo hupati chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sasa hivi huu uwanja ndio uwanja wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala fashammiru ayuha almuslimun, watu wafanye bidii katika kuifanya hii taa na hii ibada ya saum katika mwezi wa Shaaban utakapoingia. Kadhalika jiandae kwa ajili ya mwezi wa Ramadhan kwa kukithirisha kuisoma Qur'an, kwa sababu nafsi ina mazoea. Usisubiri mpaka ikafika Ramadhani ukatarajia kuwa utakuwa na nguvu ya kuweza kukithirisha kuisoma Qur'an wakati mwaka mzima uliwacha kuisoma Qur'an. Huu ndio wakati wake wa kuizoezesha nafsi yako ibada, ili ikiingia mwezi wa Ramadhan mwili wako na nafsi yako tayari imezoea kuifanya ibada, iwe sahali ibada ya mwezi wa Ramadhan. Ibadallah, Allah Allah, katika kumwiga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, يقول الله سبحانه وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله.